Tunafahamu ya kuwa mtoto wa Malkia Sheila ni yule mwenye alama au herufi A, kwa lugha ya Kiingereza tunasema A, si ndio? Na tumemwona Nora akiwa amemleta mwana wa Malkia Sheila ambaye kiuhalisia kila mmoja anatambua sio yeye. Perfect. Sasa hapa kuna mambo mawili. Kama Nora alifanikiwa kuvaa nguo za KP na kumbeba mkuku mkuku hadi kwenye pagali la nyumba na kumficha huko, unadhani Nora huyu huyu hana uwezo wa kumchora herufi A mgongoni huyu kijana ambaye kamleta kama mwana wa Malkia Sheila? Maana ni kama vile amempanga bana, kuna 1 2 3, hebu twende kwa Malkia. So jibu linaweza kuwa ndio. Then kwa nini Nora amlete huyu kijana hapa na kudai ni mwana wa Malkia Sheila? So endapo wakamfunua mgongoni na kumwona ana herufi A ya mchongo, basi Malkia Sheila atakapogundua atamweleza Nora kuwa huu ni mtego wa huyu ambaye ni mwanangu. So lengo la Nora ni kuongezewa muda ili walau apate wasaa wa kukaa na KP na hatimaye kumshawishi kwa namna iwayo yeyote ile ili KP ampe Nora katoto tumboni. Na kusudi kubwa ni mwanaye kuweza kuja kurithi baadhi ya falme za huko ambako wanaishi. Jambo la pili, Nora amefanya huo kama mtego na msafisho wa maovu yake ambayo yapo katika hatari ya kujulikana. Hivyo jitihada hizi hata kama ni feki zitachukuliwa kuwa ni mwanzo mzuri wa Nora kumtafuta mwanaye wa Malkia Sheila. Then jambo zito ambalo linaweza zua utata ni pale ambapo kama Malkia Sheila akamkumbusha Nora kuwa nilikuambia kuwa mwanangu ana alama au herufi A mgongoni, tena original sio feki. Na muda huo SONAA akawepo hapo na akasikia jambo hilo, na mara baada ya kurudisha kumbukumbu zake kwa maana ya SONAA, akakumbuka kwamba KP aliwahi kuwa na hiyo alama, na alipoulizwa alisema mimi sifahamu imekuwaje nikawa na hiyo alama. Then alisema kwamba wazazi wangu kwa maana ya KP hawafahamu, yani wazazi wake alikuwa hawajui, si ndio? Na maswali yakiwa mengi zaidi, kizungumkuti kinakuja kuibuka kwenye ishu ya mimba. Kama akigundua ni kaka yake, itakuwaje muda huo Nora anawahi apate nafasi ya kubeba ujauzito? Anyway, hiyo ni prediction review ya kwanza, na prediction review ya pili, kutokana na historia zao kwa maana ya Kisai na Daked, nina imani lengo lao la kukata mkia bado liko pale pale, na kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni SONAA kuonekana mbele ya macho yao na kukata mkia ili waweze kutimiza malengo yao. Changamoto inakuja pale ambapo Nora ndiye kapewa jukumu la kumsaka mwana wa Malkia, halafu Nora huyo huyo ndiyo kakatwa mkia. Sasa ni kipi kinaweza kuwa njia ya msaada kwa Kisai na Dakid kuweza kupata mkia au kupata pesa hizo? Muda huo kumbuka kuwa Malkia na SONAA wanataka kurudi himayani, huku Nora anaweza pewa jukumu la kumtafuta mwana wa Malkia. Pointi ya muhimu, vipi kama huyu mwamba aliyeletwa na Nora aonekane hana herufi ama hana alama A mgongoni, au Malkia Sheila awe anamfahamu kwa kiasi fulani huyu mwamba, itakuwaje? Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Femba, and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya SONAA series. Vile vile nitakufahamisha au kukujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo, nitakujuza pasipo na shaka. Cha msingi hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili upate kunielewa na kuielewa prediction review yetu kwa ufasaha zaidi. Bila ya hivyo unaweza kuona vitu vinapita usoni pasipokuwa na msaada wa aina yeyote. After saying so, sasa twende kazi. Baada ya Nora kuonekana ndiye aliyembeba KP, nimeanza kuona mbinu za kijasusi ambazo Nora aliwahi zionyesha kwenye Last Card series mpaka akapewa jina la Agent XXX, maana hizi ndizo kazi ambazo Nora zinamfaa. In fact nimefurahishwa sana na hii scene. Hakika Nora anafaa kuwa jambazi, tena sio jambazi tu, bali jambazi mteka nyara. Then nimeumia sana na historia ambazo Kisai na Daked wamezitoa, hakika zinaumiza sana. Ukiangalia hapo awali, kila mmoja alikuwa na ushu na pesa, lakini malengo yake aliyaweka kuwa siri yake.
au tuseme mawazo yao kuhusu pesa ambazo walitaka kuzitumia yalikuwa ni siri. Sasa baada ya kila mmoja kuweza kueleza historia yake, wamejikuta wapo kwenye majonzi mazito yasiyo na mipaka ya uchungu moyoni. Ni kilio tu ambacho kimetanda ndicho ambacho tunakiona. Then katika hili nina swali. Je, ni nani mama yake na Dakid anayeumwa sana? Maana hata flashback ya kuoneshwa kwamba mama yake na Dakid yupo hospitali au kuna mazingira fulani hivyo hatujapewa, na tutakuja kuoneshwa mbele ya safari au series inasonga mbele kibabe or not, mambo yataonekana. Also sijapenda mateso ambayo KP anapewa na Nora. Mimi na imani ipo siku au saa au tuseme wakati ukitimia KP atakuwa salama. Sasa Nora kitakuramba utajuta. Yaani ipo hivi, sometimes najiuliza kwamba hivi we Nora unampa KP maji ya kunywa, humpi chakula, hizo nguvu za kutafuta mtoto KP anazitoa wapi? Ehe, hapo inabidi umpe karanga mbichi, mihogo, nazi, supu ya pweza, ila kama kwa hayo maji ambayo unampatia hakika utoboi ng'o na katoto hupati. Kitu kingine, ubishi wa Malkia Sheila kwa SONAA unaweza kuwa ni chachu ya KP kumpa mimba Nora, maana mpaka sasa Malkia Sheila tunasema hamwamini tena SONAA, ila imani yake na mkazo mkubwa au mtazamo mkubwa umewekwa kwa Nora. Sasa ukiangalia Malkia Sheila kwa Nora ni kama mtu na pacha. Sasa siku zinakuja, mimi na hakika Malkia Sheila utajutia kwa kile ambacho unakiwekea imani kwa upande wa Nora. Finally, hebu nijuze ni kipi kimekuumiza kati ya KP kuteswa na Nora au historia ya Kisai pamoja na Daked? Eneo la comments lipo wazi, nijuze, mimi nitakuwa hapa kuweza kulike comment yako na kujibu panapostahili. Cha msingi zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, kwa sababu ukiandika lugha ambayo ina misamiati tata nitaifuta mara moja. Lakini kama Kiswahili kinakupiga chenga, andika kwa lugha ya Kiingereza nami nitakujibu panapostahili, wala usiwe na shida. See you until the next time tutakapokutana hapa kwenye next prediction review against SONAA series. Ciao.